Tusimame tufungue kipindi chetu cha Sunday School. Tutaabudu Mungu alafu tutafungua kipindi chetu. Baba, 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 Baba Mungu unaweza Baba. Baba, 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 Baba yetu unaweza. Baba, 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 Mungu wetu unaweza Baba. Baba, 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 Uliye mwema, mfalme wa mbingu na nchi, wewe peke yako unastahili kuabudiwa na kuinuliwa, mfalme wa pekee. Hakuna aliye kama wewe Baba yetu uliye mwema. Wewe Baba yetu unastahili kuinuliwa na kutukuzwa. Niseme nini mbele ya kiti chako cha enzi? Peke yako mfalme wa majeshi, nanyenyekea madhabahuni pako mfalme, maana umenipa kibali tena
Ninaalika uwepo wako
naomba rehema katika maisha yangu.
Angalia Bwana maeneo yetu
Mungu wetu uliye hai, tunapoanza kipindi hiki, naalika uwepo wako pamoja nasi, naalika malaika wako walinzi wakatamalaki mahali hapa, ukatuhudumie mfalme wa pekee, hudumie kila mmoja aliyoko nyumbani kwako tunapoanza kipindi hiki Jehova cha Sunday School. Anza pamoja nasi Mungu wetu uliye hai, Roho Mtakatifu katuhudumie, nami nimesimama madhabahuni pako, mimi ni chombo cha Jehova, ukanitumie kama jinsi upendavyo, ukanene kupitia kinywa changu.
Asante
Bwana wa majeshi, endelea kututumia mahali hapa kupitia utukufu wako, tunajiacha mikononi mwako, ukae pamoja nasi kupitia utukufu wa jina lako.
Bwana mtumie kama chombo, maana neno lako Bwana la uzima latoka kwako, likatufae tena Bwana, likafanyike chemichemi ndani ya mioyo yetu na kufanya kazi sawasawa na vile ulivyokusudia.
Anza pamoja nasi Mungu wetu uliye hai, tunajiacha mbele ya kiti chako cha enzi kupitia
Tena unasema kwamba kama vile Bwana majeshi mvua inyeshavyo na kumesha, na ndivyo Bwana neno lako kwamba likamee ndani ya mioyo yetu na kutenda kazi sawasawa na vile katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amina. Tawala katika jina la Yesu. Muweza, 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 muweza wa ajabu.
Tunajiweka mikononi mwako.
Muweza, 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 muweza wa ajabu. Amina. Bwana asifiwe. Basi tutaendelea, tutaenda kujifunza leo. Tuko kwenye juma la 19, juma letu la 19. Kichwa cha somo kinasema, je, kumtumikia Mungu hakuna faida? Kichwa chetu cha somo kinasema je, kumtumikia Mungu hakuna faida? Maandiko yetu ya somo ni kitabu cha Malaki 3:13 hadi 15. Somo lenyewe somo letu ni tuna kipengele kimoja. Moja, kwamba kumtumikia Mungu kuna faida gani? Kama swali kwamba kumtumikia Mungu kuna faida gani? Ndio tutasoma kwenye Malaki, alafu mwishoni kuna swali la kujadili, tutajadili pamoja tukishajifunza. Amina.
Amen.
Tutaenda kujadili mwishoni, tukishajifunza tutaenda kujadili. Tutaendelea kwamba je, kumtumikia Mungu hakuna faida? Kweli kuu inasema kila mwamini anazo baraka nyingi kutoka kwa Mungu endapo atamtumikia Mungu pasipo manung'uniko na bila kukata tamaa. Kweli kuu inasema kila mwamini anazo baraka nyingi kutoka kwa Mungu endapo atamtumikia Mungu pasipo manung'uniko na bila kukata tamaa. Hii ndio kweli kuu. Mstari wetu wa kukumbuka ni Malaki 3:14. Mstari wa kukumbuka Malaki 3:14. Tufungue Biblia zetu tuende tusome kwenye mstari
Malaki sura ya 3 mstari wa 14 amesema kumtumikia Mungu hakuna faida, aweka koma mbili, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake? Koma moja, na kwa ya kwamba yeye mwenye kiburi ndiye.
Soma tu 13:14.
3:14. Narudia 3:14 nasema amesema, mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi?
Amina. Huyu ndo mstari wetu wa kukumbuka. Anasema kwamba mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani? Hawa walikuwa ni wana wa Israeli, walikuwa wakimnung'unikia Mungu. Kwenye maisha yao waliona kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida juu ya maisha yao. Au walipokuwa wanajitoa mbele za Mungu, wakaona kwamba hawaoni faida yoyote kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tutaanza na utangulizi. Anasema watu wengi wa Mungu wakati unabii wa Malaki huko Yerusalemu waliendelea kumnung'unikia Mungu, walilalamika kwamba hakuna maana ya kujaribu kumpendeza Mungu kwa sababu bado wana shida na kwamba wale ambao hawamtumikii Mungu wanaendelea vizuri. Yalikuwa ni manung'uniko ya wana wa Israeli kwamba walikuwa wanamnung'unikia Mungu kwamba tuna faida gani tunapoendelea kumtumikia Mungu kwenye maisha yetu, au tunapoendelea kuishi maisha ya kumtumikia Mungu kuna faida gani? Kwa hiyo walikuwa wanamnung'unikia Mungu, wanalalamika mbele za Mungu kwamba mbona tunaendelea kuishi maisha ya shida na huku tunaendelea kumtumikia Mungu na huku tunaendelea kutembea pamoja na Mungu, mbona maisha yetu yana shida? Kwa hiyo alikuwa ni manung'uniko ya wana wa Israeli, na wakawa wanasema mbona watu wengine wa mataifa ambao hawaendi sawa na mapenzi ya Mungu, mbona wanafanikiwa? Bwana asifiwe. Walikuwa wanamnung'unikia Mungu, wakawa wanajifananisha na watu ambao hawamjui Mungu, kwamba wanaona kwamba wale watu maisha yao yanaenda vizuri na Mungu, mbona wao maisha yao hayampendezi Mungu? Lakini tunajifunza kwamba manung'uniko yao yalikuwa hayapendezi mbele za Mungu. Ukiendelea kusoma kwenye utangulizi kwamba wao walitakiwa wajihoji wenyewe maisha yao, kwamba je, walipokuwa wanaendelea kumtumikia Mungu maisha yao yalikuwa yanaenda sawa na Mungu? Bwana asifiwe. Kwamba maisha yao yalikuwa yanampendeza Mungu, maisha yao yalikuwa safi mbele za Mungu. Walikuwa wanaenenda kumtumikia Mungu, wanafanya kazi ya Mungu, lakini si kwa ndani, kwamba maisha yao ya kiroho yalikuwa hayampendezi Mungu. Kwa hiyo wao walikuwa wanajiona wako sawa mbele za Mungu, lakini maisha yao yalikuwa hayampendezi Mungu. Kwamba walishindwa kuona kwamba mioyo yao haikuwa safi mbele za Mungu. Hali hii ipo hata katika waumini wengi leo, kuona watu wa mataifa wasio na wokovu wanafanikiwa wakati wao wanapita hali ngumu. Kwamba wao walijiona kwamba wanapoendelea kumtumikia Mungu, kumbe maisha yao yalikuwa sio safi. Kwamba kwenye utangulizi tunajifunza kwamba hata sisi leo waumini wa sasa ambao sisi tumekwisha kuokoka, unakuta mwingine anakuwa anajifananisha na mtu ambaye hamjui Mungu, kwamba mbona wale wamebarikiwa, au mbona maisha yao yana Bwana, kwamba maisha yao yanastawi, kwamba mbona maisha yao wamebarikiwa, mbona sisi tunaishi maisha ya ugumu. Kumbe sisi tuliookoka hatutaki kujifananisha na mtu ambaye hajamjua Kristo. Huwezi kujua kwamba yeye maisha yake yanaendaje katika ulimwengu ule ambapo yuko. Amina. Kwamba tunapomtumikia Mungu kwenye maisha yetu, kwamba tunafanya kazi ya Mungu, unatakiwa maisha yako yawe safi mbele za Mungu. Uishi maisha matakatifu, sio tu ili mradi ninamtumikia Mungu au ninahubiri Injili, lakini maisha yangu si safi mbele za Bwana. Bwana anaweza akashindwa kukubariki kulingana na hali ya maisha yako unayoyaishi. Amina. Kwa hiyo tunajifunza hatutakiwi Kwa hiyo wana wa Israeli walikuwa wanajifananisha na mataifa wale ambao walikuwa hawamjui Mungu, maisha yao ambayo yalikuwa hayampendezi Mungu, walikuwa hawatembei na Mungu, lakini wao wakaona kwamba wale watu wanafanikiwa kuliko wao. Kwamba je, wangeishi maisha ya kumpendeza Mungu na huku wanaendelea kumtumikia Mungu, Mungu angeshindwa kuwabariki? Bwana asifiwe. Bwana asingewabariki? Bwana angewabariki, lakini kulingana na hali yao wenyewe ya kutokumjali Mungu kwenye maisha yao, kutokumtii Mungu na kutokufuata zile sheria za Mungu, ziliwapelekea kwamba waishi kwenye hali ngumu. Na tumejifunza sana kwa habari ya wana wa Israeli kwenye hiki kitabu tangu tumeanza mwanzo, kwamba walikuwa wanapenda sana manung'uniko, walikuwa wanamnung'unikia Mungu. Ndio maana Mungu akawa anatuma manabii kwenda kusema nao. Yaani wakaona kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida. Bwana asifiwe. Wakaona mbona maisha yetu si bora tuishi bila kumtumikia Mungu. Walikuwa wananung'unika, na manung'uniko sio mazuri. Kama mwana wa Mungu unanung'unika mbele za Mungu kwamba sasa mbona Mungu anibariki, mbona mimi naendelea kumtumikia Mungu, baraka za Mungu ziko wapi? Kwamba wewe ukikaa kwenye mstari unaendelea kumtumikia Mungu, unaishi maisha matakatifu, baraka za Bwana zitakuja, Bwana atakubariki. Amina. Kwa hiyo tusiwe na manung'uniko mbele za Mungu mpaka unajifananisha kwamba mbona watu wa mataifa wanabarikiwa. Huwezi kujua nao wana miungu yao, kwamba wanamtumikiaje huyo Mungu wao. Amina. Hatutaki kufanyaje? Kujifananisha na watu wengine, kwamba wale hawajamjua Mungu, wanaabudu miungu, na wao kule hata kama wakibarikiwa nao wanatoa kule kwa Mungu wao na wanafanya kwa uaminifu kwa Mungu wao wanaomtumikia. Kwa hiyo sisi hatutakiwi kujifananisha na watu ambao hawamjui Mungu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba tunatakiwa tuwe makini kwenye maisha yetu ya kiroho, tunatakiwa tudumu tukiwa waaminifu mbele za Bwana. Na ukiona kwamba mambo yako hayaendi sawa au huoni baraka za Mungu kwenye maisha yako na unaendelea kumtumikia Mungu, kwamba mimi natakiwa nijihoji na niendelee kumwomba Mungu, yeye Bwana atanifanikisha. Amina. Nisiweke manung'uniko, nisilalamike, nisimnung'unikie Mungu. Twende kwenye kipengele chetu kwamba kumtumikia Mungu kuna faida gani? Sasa hapo ndo usome ile Malaki 3 kuanzia ule mstari wa 14 hadi 15. Karibu.
3:14 mpaka 15 anasema, amesema wanasema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Mstari wa 15 anasema, na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, na watendao uovu ndio wajongewao, naam wamjaribuo Mungu ndio waponywao.
Bwana asifiwe. Umeusikia vizuri huu mstari wa 15? Yaani wana wa Israeli walipokuwa wananung'unika mbele za Mungu, anasema na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri. Yaani wale wenye kiburi wakawa wanaona kwamba labda Mungu anaona ndio wenye heri. Inaeleweka hapo? Yaani kwenye manung'uniko yao, maana waliona kwamba wale watu ambao hawamjui Mungu wanafanikiwa. Kwa hiyo labda Mungu alikuwa anaona wale wenye viburi ndo wenye heri, kwamba Bwana anawabariki wale. Yale yalikuwa ni manung'uniko kwamba na wale wanaotenda maovu Bwana anawaangalia wao. Kumbe ilikuwa sivyo. Bwana asifiwe. Kwamba wao walikuwa wakimnung'unikia Mungu kwamba inakuwaje, mbona wale watu wanafanikiwa? Wao walikuwa wanajifananisha na watu wa mataifa ambao ulikuwa sio taifa la Mungu. Maana wana wa Israeli walikuwa wamechaguliwa na Mungu kwamba ni taifa teule la Mungu ambalo Mungu atatembea na wao. Kwa hiyo wao wakaona kwao mambo ni magumu. Kwa hiyo wakawa wanaangalia kule, mbona wale wanafanikiwa? Kwa hiyo Mungu anawaona wale wenye kiburi.
Walipokuwa wakigeuka na kumrudia Mungu, Mungu alikuwa anawabariki. Amina. Kwamba alikuwa hawaachi, alikuwa akitembea pamoja na wao. Anasema kama maandiko yasemavyo kuwa katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara. Ukisoma ile Methali 14 mstari wa 23. Tusome hapo Methali 14:23.
Methali 14:23.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Mithali sura ya 14 mstari wa 23, Biblia inasema, katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tu.
Yaani maneno ya midomo anasema huleta hasara tu, maana kila kazi ina faida. Ukimtumikia Mungu vizuri na maisha yako yakiwa safi utapata faida. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa na manunguniko, ujikagui mwenyewe, unaweza ukapata hasara. Hapa anasema nitaendelea kwamba midomo ya Waisraeli ilinena maneno magumu juu ya Bwana na kuwa hasara kwao, kwamba yale waliokuwa wananena, anasema walinena maneno magumu sana juu ya Bwana na yakaleta hasara kwao, hawakupata faida, maana wao walikuwa wakimnung'unikia nani? Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hawakupata faida yoyote, walichoambulia tu ni hasara. Wao walitakiwa waendelee kujinyenyekeza mbele za Bwana kwamba kweli tunapitia kwenye maisha magumu, tunapitia kwenye hali hii, kwa nini? Kwa nini hii hali itupate? Bwana asifiwe. Kwamba walitakiwa wajiulize kwamba kuna shida gani? Kwa nini tunapitia katika hali? Haikupaswa wao waendelee kumnung'unikia Bwana na kutoa maneno magumu kwenye mioyo yao au kwenye midomo yao, wanakaa wanamnung'unikia Bwana. Ilikuwa haipendezi mbele za Bwana. Kwa hiyo kilichotokea, hawakupata faida yoyote, bali walipata hasara. Amina, wana wa Mungu. Kwa hiyo manung'uniko hayapaswi au kumlaumu Mungu kwamba kwa nini ameniacha, kwa nini Bwana hatendi kwangu. Hapana, tunatakiwa tukue na heshima mbele za Bwana. Anasema kwao kama mtunga methali hii anasema baada ya kufanya kazi ya kumtumikia Mungu ili unufaike na baraka zake, anasema waliamini kuwa kumwabudu Mungu kwa nje tu kulitosha ili kupata baraka, lakini haikuwa hivyo, na hivyo wakaona basi kumtumikia Mungu hakukuwa na mafanikio yoyote kwao. Kwa hiyo wao waliona kwamba ni kitu cha kawaida tu kumtumikia Mungu, lakini maisha yao yakiwa sio safi mbele za Bwana. Kwa hiyo waliona kwamba ni kitu cha kawaida sana kwao, yaani maisha yao si safi. Yaani tunapojifunza kwamba wapo hata watumishi wa Mungu wengine wanamtumikia Mungu, lakini si kwa kujitoa mbele za Mungu. Maisha yao hayako safi mbele za Mungu, lakini wanajiita nao ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Bwana asifiwe. Yaani hawajampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini wanasema sisi tunamtumikia nani? Mungu, lakini hawamtumikii Mungu wa kweli. Sasa mtu kama huyo asipoona baraka za Mungu tena aanze kunung'unika mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapomtumikia Mungu, tumtumikie Mungu kutoka ndani, sio mioyo tu, au natumika tu ili mradi au kujionyesha kwa watu kwamba na mimi ninamtumikia Mungu. Hapana. Sawa kanisa, wana wa Mungu. Tunapomtumikia Mungu, tujitoe kikamilifu mbele za Mungu, tumtumikie Mungu kwa dhati. Maana tusipomtumikia Mungu kwa dhati, tutakuwa tunasema tuko sawa, kumbe hatuko sawa mbele za Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tujitoe mbele za Mungu, tuweze kumtumikia Mungu katika roho na kweli kwenye maisha yetu. Kwa hiyo iliwapelekea wana wa Israeli wakaona haina faida yoyote kumtumikia Mungu. Yaani wakaona hamna faida, bora tuache tu huu utumishi.
Bora tu labda sijui aliwaza kwamba waishi kama wanapoishi wale mataifa mengine. Bwana asifiwe. Kwenye mawazo yale kwamba wakaona mbona sasa sisi tunajitoa kwa Mungu, mbona hatuoni baraka za Mungu? Mbona wale wengine wameacha kumtumikia Mungu, hawafati sheria za Mungu, mbona maisha yao yako sawa? Kumbe tunatakiwa kujihoji wenyewe na maisha yetu kumwelekezea Mungu kwamba nimejitoa mimi kwa ajili ya utumishi. Amina. Tunaendelea kumtumikia Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapofanya kazi ya Mungu tusiwe na manunguniko.
Amen. Amina.
Amina, wana wa Mungu. Na tuwe tunajihoji. Usianze kunungunika kabla sijajihoji mwenyewe kwamba niko sawa, na nikishajihoji nikijikuta niko sawa, basi ninaendelea kusubiri kutoka kwa Bwana, yeye atanikumbuka. Amina, wana wa Mungu. Tuko pamoja. Tuendelee kumtumikia Mungu. Lakini nilipojifunza sana, cha msingi tusijifananishe. Sawa? Yaani maisha yangu mimi nisianze kujifananisha na mtu mwingine. Sisi tumeokoka, tunamtumikia Mungu, maisha yetu tunamtegemea Mungu. Kwa hiyo haipaswi kuanza kujifananisha na mtu ambaye hajaokoka, maana wewe hujui njia zake za kupata hizo mali. Amina. Na ukiendelea kujifananisha sana utaenda kuuliza kwamba mwenzangu unafanyaje mpaka umefanikiwa? Utakayokutana nayo inategemea. Unaweza ukapata kule na wewe upate baraka, au unaweza ukaendelea mbele za Mungu ukatubu na kujinyenyekeza mbele za Mungu. Amina. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atusaidie. Hapa nitaendelea sema, maana faida hii ya kumtumikia Mungu sio kama ile pato la mfanyabiashara linalobakia baada ya kutoa gharama za manunuzi ya bidhaa, bali ni baraka anazoweza faidika anazomwamini mwamini kwa kumtumikia Mungu kwa uaminifu, kushika maagizo yote ya Mungu katika utumishi wetu kwake. Kwa hiyo hapa najifunza kwamba hii tunaposema kupata faida unapoendelea kumtumikia Mungu sio sawa na mfanyabiashara. Yaani si hapa watu jamani mnafanya biashara. Mfanyabiashara anaangalia kwamba ile faida anayoipata kulingana na mtaji wake. Mtu ana mtaji mwingine wa labda wa 100,000. Kwa hiyo akishafanya ile biashara anakaa kwanza, anaanza kutoa vile vitu alivyonunua kwa ule mtaji wake. Inayobakia ndio inakuwa nini? Faida. Kwa hiyo unahesabu hii ndio faida yangu. Ni tofauti na kumtumikia Mungu. Amina, wana wa Mungu. Kuna utofauti na huyu mfanyabiashara kwamba mimi nimefanya biashara, nimepata labda 50,000, hii ndio faida yangu kutoka kwenye 100,000. Kwa hiyo ile inakuwa ni baadhi tu ya ile biashara aliyoifanya. Kwa hiyo sisi tunapomtumikia Mungu usitegemee kwamba kama ninapomtumikia Mungu nipate faida kwa muda ule ule. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwamba na mimi nimemtumikia Mungu labda leo nimehubiri, kwa hiyo kesho nione faida kutoka kwa Bwana. Hapana. Sawa na wa Mungu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumtumikia Mungu, Bwana mwenyewe atatubariki. Utabarikiwa kulingana na jinsi Mungu anavyopenda yeye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusiweke kwamba lazima nipate faida ninapoendelea kumtumikia Mungu. Yaani ninafanya leo, kesho nione matunda. Hapana. Kwa hiyo ukiweka malengo hayo kama unafanya biashara ya kawaida, unaweza ukanungunika mbele za Bwana kwamba tangu mwaka jana ninamtumikia Mungu, mbona sioni faida ya hii ya kumtumikia Mungu? Ndio maana wana wa Israeli iliwapelekea manunguniko, wakawa hawaoni faida mbele za Mungu. Kwa hiyo tusiwe na mawazo hayo kwamba ninapomtumikia Mungu lazima nione faida hapo hapo. Sawa, kanisa la Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini mbele za Mungu. Hebu soma ile Methali 10:22. Methali 10:22.
Hachanganyi huzuni naye. Kwa hiyo yeye Mungu yeye anabariki. Amina. Kwamba baraka za Bwana zitaonekana juu yako. Anasema kwamba baraka ya Bwana yeye hutajirisha wala hachanganyi na huzuni. Kwa hiyo yeye Bwana anabariki, Bwana anatajirisha. Cha msingi kwamba sisi tuendelee kumtumikia Mungu. Anasema ingawa watu wa Mungu tunapaswa kufanya kazi zetu kama kwamba ni kazi ya Mungu, lakini hatuna budi kutambua kwamba shughuli nyingine ni kazi yake kwa maana ya pekee. Kwamba sisi watu wa Mungu na sisi tunatakiwa kufanya kazi zetu kwa juhudi tu, kazi zako wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Unapoendelea kumtumikia Mungu, unafanya na kazi zako kama vile unapomtumikia nani? Mungu. Unamtumikia Mungu, unafanya na kazi zako mwenyewe kama vile unavyomtumikia Mungu. Anasema huduma kama hizo ni zile zinazohusika na kuhubiri Injili, kuanzisha makanisa mapya na kujenga watu wa Mungu kwa kuwafundisha kwamba kazi za Mungu tunazotakiwa kuzifanya, kuhubiri Injili. Kuna mwingine unaweza ukaenda kufungua kanisa, kufundisha watu, ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kuna kazi zetu za kawaida, sawa jamani, unazozifanya wewe mwenyewe. Haya, bado kuna kazi ya kuhubiri Injili ambayo ndo kazi ambayo sisi tumeitiwa na nani? Na Mungu. Sawa, kanisa la Mungu. Kuhubiri Injili, kushuhudia watu habari njema za Kristo, kuwaelekeza watu ukweli wa Yesu, kuwafundisha watu wajue kweli ya Mungu, kufundisha, kuhubiri, kufungua makanisa ndiyo kazi yetu wanakanisa. Kuna kazi nyingi nyumbani kwa Bwana. Amina. Kazi nyingi. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa kumtumikia Mungu kwa moyo wa upendo. Unajitoa mwenyewe, si kwa kulazimishwa. Tunatakiwa tumtumikie Mungu kama kanisa. Amina. Wainjilisti mkahubiri Injili. Simpo wainjilisti? Fanyeni kazi ya Bwana. Sio lazima mpaka usimame jukwani. Unaweza ukaenda hata stendi unahubiri Injili, neno la Mungu. Haya, mimi ninaweza nikamshuhudia mtu, unaeleza neno la Mungu. Yule mtu akikusikiliza akampokea Kristo, unapata thawabu mbele za Mungu. Amina. Ukifundisha watu inabariki. Amina. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa kumtumikia Mungu kwa moyo wa upendo. Ujue kwamba Mungu atakubariki. Anasema na kuwajenga watu wa Mungu kwa mafundisho kwa maana fulani. Anasema Wakristo wote tumo katika kazi hiyo ya Bwana, kwa sababu wote tumepewa wajibu huu kufuatana na uwezo tulionao, kwamba kila mmoja aliyempokea Kristo ana wajibu huo wa kufanya kazi ya Mungu, sio mtu fulani. Amina. Sio tu labda mchungaji au wazee wa kanisa au mama mchungaji. Yaani huu wajibu ni wetu sote, maana sisi tumekwisha kumjua nani? Kristo. Tumepewa neema ya kulijua neno la Mungu. Amina. Kwamba ili kuwafundisha watu na kuwaelekeza ili waweze kufanya kazi ya Mungu. Soma ile Wakorintho wa kwanza 12:4 hadi 7. Wakorintho wa kwanza 12:4 hadi 7.
Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4. Na basi pana tofauti gani za karama, bali Roho ni yeye yule? Tena pana tofauti gani za huduma, na Bwana ni yeye yule? Kisha pana tofauti, kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana, maana mtu Mmoja kwa Roho apewa neno la hekima na mwingine neno la maarifa apendavyo.
Amina. Bwana asifiwe. Ndio maana nimesema kwamba katika hii kazi ya Mungu kila mmoja yumo. Kila mmoja na karama ambayo Mungu amefanyaje? Amepewa. Yaani karama ambayo unayo wewe. Lakini Roho ni yeye yule atendaye kazi ndani mwetu. Kwa hiyo hatuta tofautiana kwenye ufanyaji kazi ya Mungu. Amina.
Amen.
Kwamba mimi nimepewa karama labda ya kuhubiri, mwingine mwinjilisti, mwingine mwalimu, lakini Roho ni yeye yule anayemwezesha kila mmoja kutenda kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo hakuna tofauti yoyote kwamba labda mimi nina utofauti na mtu mwingine, au mimi nimepewa karama ya uimbaji na mimi ninapoimba ninamtukuza Mungu yule huyo huyo mmoja. Amina. Kwa hiyo huyo anayehubiri, huyo anayeimba, huyo anayefundisha, yaani kila mtu amegaiwa kulingana na Mungu alivyompa, lakini wote tunatenda kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Asema kwa maana hiyo hivyo kazi ya kila mwamini itapimwa na matokeo yake atapata thawabu au hasara. Ukisoma ile Wakorintho wa kwanza 3:10 hadi 15. Tufungue Wakorintho wa kwanza 3:10 hadi 15.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10. Kwa kadri ya neema ya Mungu nilivyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi, kama mkuu wa wajenzi wenye hekima, naliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. 11, naendelea.
Mpaka 15.
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. 12. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. 13. Maana siku ile itadhihirishwa, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. 14. Kazi ya mtu alivyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. 15. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kwamba tunapofanya kazi ya Mungu, kila mtu anatakiwa kufanya kazi ya Mungu kwa juhudi, kwamba sisi tunayemwangalia ni Yesu Kristo ambaye yeye ni mwanzilishi wetu. Kwa hiyo tunafanya kazi ya Mungu kulingana na maelekezo ya neno la Mungu. Hatuwezi tukafanya kazi ya Mungu kinyume na Biblia au kinyume na maelekezo ya neno la Mungu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kila kazi ya mtu itapimwa, kwamba je, nilijenga msingi wangu kulingana na msingi wa Yesu Kristo au nimejenga tofauti? Kwa hiyo kila mmoja ataenda kupokea kulingana na jinsi alivyofanya kazi yake. Amina. Amen. Kwamba kila mmoja ataenda kupokea kwamba je, mimi nilijenga nyumba ya mawe au ya miti au ya majani. Kwa hiyo ikianza kupimwa, maana upimaji wake anasema kwamba kwenye moto inaenda kupitishwa kwenye moto. Ikiwa dhahabu safi inaweza ikateketea alafu ikabaki kuwa imara zaidi, lakini ikiwa ni majani yatateketea. Bwana asifiwe. Sawa wana wa Mungu. Kwa hiyo kila mmoja tunapoendelea kumtumikia Mungu, natakiwa nione kwamba kweli ninatembea kwenye misingi imara, ninatembea kwenye misingi ya neno la Mungu, ninawaelekeza watu kutenda haki ya Mungu. Amina. Kwamba ninachokifanya ni sawa, ninawaelekeza watu kweli ya Mungu au ninawapotosha kanisa la Bwana. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana tunapoendelea kumtumikia Mungu.
Tuwe makini kama kanisa. Hata unapomshuhudia mtu, mweleze kweli ya Mungu, usimpotoshe. Amina. Kwamba tutembee sawa sawa na neno la Mungu. Tujue kwamba kila kazi ya kila mmoja itapimwa. Ikiwa ya majani haya, ikiwa ya dhahabu haya, itajulikana huko. Amina. Kwamba kama kanisa basi tunatakiwa kumtumikia Mungu kwa uaminifu wote. Pia anaweza kumwita au kuweka watu wengine miongoni mwetu kwa kazi ya aina ya pekee. Ukiangalia ile Matendo 13:2. Matendo 13:2. Kama umepata unaweza kusoma Matendo 13:2.
Matendo 13:2 Biblia nasema, basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Amina. Bwana asifiwe. Hapa alikuwa anaweka viongozi ambao wangesimamia kundi la Bwana kwa kipindi kile cha wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapoendelea kuifanya kazi ya Mungu, kuna viongozi ambao wanakuwa wanatangulia wengine kuwaelekeza kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nao viongozi wakishawekwa, wanatakiwa watembee sawasawa na maelekezo ya neno la Mungu, maana wao ni vielelezo ambao wanakuwa wao ni vielelezo ambao kundi wanawaangalia wao. Kwa hiyo wanatakiwa wawe na msimamo mzuri. Bwana asifiwe. Sawa kanisa. Kwa hiyo ukiwa kiongozi unatakiwa kuwa nini? Kielelezo. Ujue kwamba kuna watu nyuma wanakuangalia wewe, ili wanaiga kwamba kiongozi wetu anaishije, akiwa anaishije na Mungu, au kiongozi wetu anamtumikiaje Mungu. Bwana asifiwe. Au na yeye kiongozi anakuwa na manunguniko mbele za Mungu. Maana tumejifunza wana wa Israeli walikuwa wanamnung'unikia Mungu kwamba hawaoni faida ya kumtumikia nani? Mungu. Anaweza akawa kiongozi na yeye ndo anakuwa mwanzilishi wa manunguniko kwamba jamani, tunapomtumikia Mungu hatuoni faida. Unakuwa unawapoteza wale watu unaowaongoza. Kwa hiyo tunapoendelea kumtumikia Mungu tuna na viongozi, sawa jamani? Kwamba wao wanatakiwa wawe vielelezo kwa ajili ya kuwaelekeza watu waendelee kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kufanya kazi ya Mungu halisi, Mungu kuwatafuta, anatafuta sifa binafsi, kwamba unapoendelea kumtumikia Mungu, kwa hiyo sifa yako binafsi inatakiwa iwe nzuri kwa watu, ile sifa ya kwako. Amina. Kwamba mimi kama mimi peke yangu, sio kwamba labda kwa kanisa zima, hapana, mimi mtu binafsi, kwamba sifa yangu iko vipi binafsi yangu mimi, kwamba maisha yangu yanampendeza Mungu. Maana kuna kanisa kama hapa tulivyo, lakini kuna na mtu binafsi. Amina. Kwamba maisha yako yanatakiwa yawe safi mbele za Mungu, uwe mwaminifu. Unapomtumikia Mungu unatakiwa kwamba uwe mwaminifu, ukitafuta utukufu wa Mungu uwe mwaminifu. Sawa jamani? Uaminifu ni kitu cha msingi sana, kwamba unatakiwa uwe mwaminifu. Usipokuwa mwaminifu haipendezi mbele za Mungu. Utakuwa unajitafutia manufaa yako wewe mwenyewe, lakini sio unamtumikia Mungu. Soma ile tena, tutaenda kusoma Wakorintho wa pili 2:17. 2:17. Korintho wa pili 2:17.
Korintho wa pili 2:17.
Si kama walio wengi waliogoshi. Ndio sahihi
2.
2:17. Kwa maana sisi si kama walio wengi waligoshio neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama mmoja anisaidie kusoma kwa usahihi, nisije nikawachanganya na watu.
Mwingine asome.
Imeandikwa, kwa maana sisi si kama walio wengi walioshio neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo.
Bwana asifiwe. Hapo ilikuwa inasumbua kwenye kusoma, lakini inajieleza tu vizuri. Yaani sisi sio kama wale wengine wanaogoshi neno la nani? La Mungu. Bwana asifiwe. Yaani anaongea tofauti na neno la nani? La Mungu. Yaani kupoteza watu wengine. Lakini sisi tunanena kweli ya Mungu kwa weupe, yaani unawaelekeza watu kwamba waishije katika maisha ya kiroho. Na ukisoma hiyo hiyo 4:1 na 2 hapo hapo.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amin.
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema hatulegei, lakini tumekataa tuenendi kwa hila,
Tumekataa mambo ya aibu.
lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala halichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha ya kuwa na haki, dhamira za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo sisi hapa tunapojifunza kwamba sisi tunatakiwa tuendelee kukaa kwenye haki ya nani? Ya Mungu. Tusichanganye. Yaani neno la Mungu lihubiriwe kama linavyotakiwa. Usiligoshi neno la Mungu. Waelekeze watu kweli ya Mungu. Sisi hatuko huko jamani. Bwana asifiwe. Si tumetoka huko? Sisi si ni wahubiri? Basi tuhubiri neno la Mungu kisawasawa. Waelekeze watu habari njema za Kristo. Usichanganye na vitu vingine jamani. Kama unaomba basi omba kwa kutumia jina la nani? La Yesu. Tusichanganye. Sisi hatuko huko jamani. Bwana asifiwe. Sisi tuseme kweli ya nani? Ya Mungu. Sisi ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Tushike neno la Mungu, tuambie watu habari njema za Kristo. Nitaenda kumalizia kwenye hitimisho. Anasema watu wa Mungu wanaotumia muda wao wote katika huduma ya kanisa kuna haki ya kupata riziki yao, wana haki ya kupata riziki yao kutoka kwake wale wanaopata faida ya kazi yao. Kwamba watu wanaomtumikia Mungu, nimeelezea sana kwa habari ya kumtumikia Mungu, kwamba wewe unaendelea kumtumikia Mungu utapata riziki kutoka kwa Mungu, au utapata baraka kutoka kwa Mungu, maana umejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa uaminifu wote. Bwana asifiwe. Kwamba umejitoa kwa uaminifu, kwa hiyo lazima utapata baraka, utapata faida kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba tuendelee kumtumikia Mungu kwa unyoofu wa mioyo yetu, tujitoe kikamilifu mbele za Mungu. Amina kanisa. Kwamba tuendelee kumtumikia nani? Mungu kwa mioyo safi, kwa uaminifu wote, tusiwe na nini? Na manunguniko. Tunaelewana kanisa? Kwa hiyo Mungu wetu anataka kwamba tumtumikie Mungu kwa uaminifu. Na hapa anasema kwamba unapoendelea kumtumikia Mungu utapata baraka za Mungu. Kwamba hapa kwenye hitimisho anasema kwamba wale wanaomtumikia Mungu, wanaofanya kazi ya Mungu kama watumishi wa Mungu, wachungaji, kwamba wao ambao kwamba kanisa litawaangalia wao kwamba kwa sababu wao wanatumika mbele za nani? Za Mungu.
Kwamba watatoa kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Anasema kwamba ukiendelea kumtumikia Mungu vizuri, sio tu kanisa, hata watu wengine wanaweza wakamhudumia mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Tunajifunza kutoka kwa mtumishi wa Mungu Eliya kwamba Eliya alilishwa hata sio kwamba na wale wana wa Israeli tu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu alitumia vitu vingine kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ukiwa mwaminifu kwa ajili ya kumtumikia Mungu, utaona baraka za Bwana.
Amen.
Anaweza akaamuru hata hao mataifa wanaosema kwamba wamebarikiwa, akaja akakupa wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo baraka za Bwana zipo. Tuache nini? Manunguniko. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Tumekuwa pamoja katika kipindi hiki. Bwana wa mbingu na nchi, umeenda kutufundisha maneno yako ya uzima. Omba Roho yako Mtakatifu aendelee kutufundisha na kutukumbusha pale tunapoenda kinyume na makusudi yako, Mungu wetu uliye hai. Endelea kutuhudumia mahali hapa na vipindi vinavyoendelea mbele yetu. Bwana ukae pamoja nasi kupitia damu ya Yesu, tukiomba na kushukuru.